Habari za jioni mtazamaji wa UoI TV, ni siku ya Jumatatu Novemba 14, 2022 na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo habari za UoI Inside, kimataifa, michezo na burudani, biashara na uchumi sambamba na msamiati wa leo. Mimi ni Caroline Francis. Tulionayo leo hii ni pamoja na viongozi wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa watakiwa kwa mfano wa kuigwa. Jeshi la polisi DRC laendelea kuimarisha ulinzi kutokana na tishio la waasi wa M23. Na viwanjani, wenyeji uandishi wa habari ya wacharaza mwaka wa kwanza bila huruma. Na sasa mtazamaji, tuangazie moja kwa moja yale yaliyojiri siku hii ya leo, na moja kwa moja tuanze na UoI Inside. Karibu. Katika kuhakikisha vijana wanaandaliwa kuwa na maadili bora wapo chuoni hata katika jamii, mlezi wa wanafunzi chuo kikuu cha Iringa amewaasa viongozi wa serikali ya wanafunzi kuhakikisha wanafunzi wanakuwa na maadili yanayokubalika ili kuwa kiigizo chema kwa wanaowaongoza. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu John Peter.
Viongozi wa serikali ya Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kuwa kioo kwa wanaowaongoza kwa kuhakikisha wanaishi katika misingi ya maadili mema. Nasaha hizo zimetolewa na mlezi wa wanafunzi chuoni hapo wakati akizungumza na viongozi hao katika semina ya maadili.
Tunatamani uwasaidie vijana wenzako. Tunatamani usimame with the skills, with the knowledge, kama kiongozi, with the confidence. Natamani kiongozi uwe mfano bora.
Kwa upande wake, Rais wa serikali ya wanafunzi Hansi Mejooli amewataka viongozi wake kutambua kwamba uongozi ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine.
Semina hii ya leo ni na madhumuni yake ni kuweza kutuelewesha sisi kama viongozi ni mianya ipi ama ni logistics zipi ambazo tunatakiwa tuzifuate tukiwa tunaongoza wananchi wetu, kwa sababu ukisema uongoze wewe mwenyewe bila kuwa na mtu ambaye anakuongoza, sidhani kama unaweza ukafika.
Na je, washiriki wa semina hiyo walikuwa na yapi ya kusema?
Nimejifunza vitu vingi sana. Kitu cha kwanza tumefundishwa kitu kizima cha uongozi. Kiongozi ni nani, anatakiwa awe vipi? Kwa hiyo kupitia semina hii nimejua kwamba uaminifu ndo kila kitu unapokuwa kama kiongozi, kwa sababu huko chini unatamani kuwa na maono. Kwa hiyo nimejifunza uaminifu ni kila kitu kwenye sekta yangu kwanza, lakini pia kwenye mahali ambapo nimechaguliwa, ili siku moja nikiwa mtu mkubwa huko niendelee kufanya vizuri kwenye jamii.
Kiongozi yote ya mwadilifu katika kujituma na kupambania katika kazi zake.
Uliowasikia ni viongozi wa serikali ya chuo wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wakiongelea kuhusu semina ambayo wameipata kuhusiana na masuala ya maadili na uongozi. Nikiripoti kutoka Kef Hall, jina langu ni John Peter Malima, UoI TV.
Tukiwa bado tuko ndani ya chuo kikuu cha Iringa, wanafunzi wa uandishi wa habari chuoni hapo wapo katika maandalizi ya sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa idara hiyo. Hii hapa taarifa kamili na Emmanuel Charles.
Uongozi wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa umeandaa sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa idara hiyo itakayofanyika mwezi ujao. Akizungumza mbele ya wanafunzi wa idara hiyo mwishoni mwa juma, msemaji wa Press Club alikuwa na haya ya kusema juu ya sherehe hiyo.
Kutakuwa kuna usafiri wa mabasi ambayo ni go and return yatakayotuchukua hapa kutupeleka ukumbini na kutoka ukumbini kurudi hapa, huo muda ambao tutakuwa tumemaliza, na mchango wako utakuwa ni kiasi cha shilingi 25,000 tu.
UoI TV imefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya sherehe hiyo.
Sisi tumekusudia kuifanya sherehe hii katika kiwango ambacho kila mtu kitampendeza. Yaani ninawasisitiza tu wana journalism waongeze ushirikiano, kila mmoja hakikisha anashiriki kwa namna moja ama nyingine.
Nao wanafunzi wameipokeaje taarifa ya uwepo wa sherehe?
Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu wageni, ukijumlisha na mimi ndani yao, ni kwamba tuje kwa wingi, tujitoe, tukamilishe kila kitu ili mambo yaende vizuri kabisa.
Cha msingi wao kwa mwaka huu ambacho wakirekebishe ni kuhusiana tu na usafiri Namna watakavyoweza kuwachukua watu na kuwapeleka.
Tuliotoka kuwasikiliza ni wanafunzi kutoka idara ya uandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka majengo ya Science Block, ni mimi Emmanuel Charles wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, na hayo ndio yaliyoweza kujiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na John Peter.
Wafanyabiashara walioshiriki kwenye maonyesho ya Karibu Kusini wameeleza kuwa wanatarajia biashara zao kukua zaidi kutokana na idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza kushuhudia bidhaa zao. Katika maonyesho hayo, wafanyabiashara mbalimbali wamepata nafasi ya kuonyesha na kutangaza bidhaa zao. UoI TV imefanya mahojiano na afisa msaidizi wa utalii manispaa ya Iringa.
Katika upande wa biashara, katika banda letu sisi kwanza tumesheheni watu tofauti tofauti. Tupo na wajasiriamali mbalimbali, kuna wanaouza vitu kama vinyago, kuna glasi za wine unaweza kupata, kuna kacha, kuna wanaouza vikapu. Tuko tofauti tofauti katika eneo hili. Kwa hiyo wateja wengi wamekuwa wakifika, wengine kwa sababu ya kupata taarifa zinazohusiana na utalii, na wengine wamekuwa wakija kwa sababu ya kuja kujua hivi vitu vinatengenezwa na nini, na wamekuja wengine kuja kununua vitu hivyo ambavyo tunaviuza katika eneo hili.
Naye meneja mauzo wa kampuni ya Ivory, Moi Bakari Machea, alikuwa na haya kusema juu ya biashara na maonyesho haya.
Maonyesho ya leo always ni mazuri kwa sababu kuna watu wengine, kwa mfano hapa wamekuja watu wanashangaa bidhaa hizo, wapo wanatoka Kigoma, wanatoka Zanzibar, wanatoka wapi, wanashangaa. Watu wanajua kwamba hii kampuni au kiwanda hiki kipo Dar es Salaam, kumbe kiwanda kipo Iringa.
Katika kuendeleza suala zima la utalii mkoani Iringa, wananchi waliopata fursa ya kuzungumza mbele ya kamera ya UoI TV walibainisha mitazamo yao.
Mafunzo niliyoyapata hapa, nimeona kama nilivyoona wanyama na vitu mbalimbali vinahitaji sana kutunza mazingira. Kama tukiharibu mazingira, ina maana hata wanyama waliopo hatutawaona tena, au vizazi vijavyo havitafaidi kama tunavyofaidi sisi leo.
Kilele cha maonyesho hayo ya utalii yaliyofanyika katika viwanja vya Kihesa Kilolo mkoani Iringa kimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa mikoa ya Iringa pamoja na makamu wa kwanza wa serikali ya Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Asante sana John Peter kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa, tutakuwa naye Samson Daudi.
Mapigano makali yanayoendelea kati ya wanajeshi wa serikali na kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku moja baada ya maelfu ya raia kukimbilia nchi jirani ya Uganda kutoka sehemu mbalimbali ambazo zinashikiliwa na waasi kutokana na mashambulizi makali ya mabomu. Wakazi wa sehemu hiyo wameripoti milipuko mikubwa ya mabomu yanayorushwa na wanajeshi wa serikali dhidi ya waasi wa kundi la M23. Ndege za kivita zilikuwa zikipaa mjini Goma, ambako jeshi la serikali limeimarisha usalama kutokana na ripoti kwamba waasi wa M23 wanalenga kuudhibiti mji huo muhimu wa kibiashara. Maafisa usalama wamekuwa wakipiga doria katika mji wa Goma tangu Jumatatu iliyopita na kusajili vijana wanaojiunga na jeshi kwa ajili ya kupambana na waasi hao. Waasi wa M23 wanaendelea kushikilia mji wa Bunagana ulio umbali wa kilomita 59 kutoka Goma. Waasi hao vile vile wanashikilia sehemu zingine ikiwemo Kiwanja, mji ulio kwenye barabara ya kutoka Bunagana hadi Goma. Waasi wa M23 wakiongozwa na Bosco Ntaganda na Sultani Makenga waliudhibiti mji wa Goma tangu mwaka 2012 baada ya wanajeshi wa serikali kukimbia na kuacha eneo hilo. Waasi hao waliondoka kufuatia shutuma za jumuiya ya kimataifa.
Jumla ya raia wa DRC 16,000 wamekimbilia Uganda kufuatia mapigano kati ya M23 na wanajeshi wa serikali ya DRC. Kwingineko kule nchini Urusi ambapo tunaarifiwa kuwa Moscow imeamrisha wanajeshi wake kuondoka sehemu ambazo wamekuwa wakishikilia katika ukingo wa magharibi mwa mto Dnipro, ikiwemo mji mkuu wa Kherson. Wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakishikilia Kherson tangu walipovamia Ukraine mwezi Februari mwaka huu. Ukraine imeonya kwamba Urusi imeondoka Kherson kimkakati na huenda ikapelekea mji huo kuwa na mapambano mabaya zaidi yatakayopelekea vifo na uharibifu mkubwa na kuufanya mji wa mauti. Mkuu wa jeshi la Ukraine hajathibitisha iwapo ni kweli wanajeshi wa Urusi wanaondoka Kherson, lakini amesema kwamba wanajeshi wa Ukraine wanasonga mbele kilomita 17 katika muda wa masaa 24 na kudhibiti sehemu 12. Urusi imesema kwamba wanajeshi wake wanaendelea katika sehemu za upande wa kushoto mwa mto Dnipro kulingana na mpango wao ulioidhinishwa, huku wanajeshi wa Ukraine wakiendelea kudhibiti sehemu kadhaa za kusini mwa Ukraine.
Shukrani sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Sport Lady Christina Felician.
Waswahili husema mtoto hatumwi dukani. Msemo huu umedhihirika baada ya timu ya waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, yani Continuous FC, kuwatandika bila huruma wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa jumla mabao 2-0. Mtanange huo wa kirafiki umechezwa mwisho wa juma katika uwanja wa Kigonzile mkoani hapa. Continuous FC ilidhihirisha uwenyeji wake mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza baada ya winga wake wa kushoto Nasruddin Ari kuandika bao la kwanza. Goli hilo lilidumu kwa dakika zote za kipindi cha kwanza na mpaka timu zinakwenda mapumziko, Continuous FC waliongoza kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kilikuwa ni cha vuta ni kuvute, na mnamo dakika 70 winga machachari wa kulia Continuous FC Omar Kombo aliipatia timu yake bao la pili na kufanya mpaka kipenga cha mwisho Continuous FC 2 First Year hawajapata kitu. Baada ya kutamatika kwa mtanange huo, kapteni wa Continuous FC alieleza siri ya ushindi huo, huku kocha First Year akitaja sababu za kupoteza mchezo huo.
Deserve kupata ushindi kwa sababu timu yetu ilipo well organized tofauti na wenzetu. Wenzetu ndio kwanza wanajitafuta na itakuwa tushinde zaidi hapa, lakini inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda machache.
Deserve kufungwa kutokana wachezaji walikuwa hawafahamiani kwanza, kulikuwa kuna lack of communication, japo ni kitu ambacho nilikifanyia kazi kubwa sana kwenye kiwanja cha mazoezi.
Mtanange ukiwa umemalizika kati ya First Year na Continuous, ambapo Continuous wamewachapa goli 2 First Year. Ripoti kutoka hapa Kigonzile, jina langu ni Christina Felician, UoI TV.
Shukrani sana Sport Lady Christina Felician kwa kutupitisha viwanjani. Naam, kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Johnson Jumanne.
Kazi ni jambo la msingi sana katika maisha yetu ya kila siku, na ili jamii yetu iweze kuendelea inahitaji vijana au watu waweze kufanya kazi, na katika jamii haichagui kwamba ni nani hasa anayeruhusiwa kufanya kazi. Jamii zetu zinaruhusu watu wote waweze kufanya kazi, awe mwanamke au mwanaume. Karibu mtazamaji wa UoI TV katika kipindi cha msamiati wa leo, na leo tutaangazia neno babindo. Babindo manake ni mwanaume asiyekuwa na mfumo mzuri wa maisha kwa sababu ya uvivu. Babindo manake ni mwanaume asiyekuwa na mfumo mzuri wa maisha kwa sababu ya uvivu.
Hebu tuweze kuambatana na mwanafunzi yoyote kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa ili aweze kututungia sentensi kupitia msamiati wa leo Babindo.
Juma ni mwizi kwa sababu ni babindo.
Rafiki yangu ni Babindo kwa sababu hampi mchumba wake hela ya matumizi na mahitaji.
Naamini tumeweza kufahamu maana ya msamiati wa leo Babindo, lakini pia tumeweza kutungia sentensi tofauti kutoka kwa wanafunzi tofauti tofauti kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Na mimi leo ningependa kutamatisha hivi: ogopa sana kuwa babindo. Ili uogope kuwa babindo, basi ya kupasa ujitahidi kufanya kazi, kwa sababu ubabindo unaumiza sana. Ulikuwa na mimi Johnson Jumanne wa UoI TV. UoI TV tunasema tulonge kidigitali.
Naam, hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati babindo. Hivyo vijana mnaaswa kufanya kazi kwa sababu wanawake sifa yao ni kuringa bwana. Kwa niaba ya chumba cha habari sina la ziada hadi kufikia hapa. Usikose kujiunga nasi kila siku za wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ifikapo saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Kaloni Francis. Kwa heri.